Nam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania limewashukuru wasamaria wema na watu wote pamoja na jitihada za uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na jeshi hilo katika kutoa taarifa na kudhibiti uhalifu katika kipindi chote cha sikukuu za Pasaka. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela amewataka wananchi na wakazi wa Kinondoni kuendelea kutoa taarifa za uhalifu ili kulisaidia jeshi hilo kufanya kazi yake kwa umakini na urahisi zaidi katika kudhibiti uhalifu.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Kinondoni linawashukuru sana wakazi wa mkoa wa Kinondoni kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha katika kipindi hiki cha sherehe za Pasaka, ambapo hali ya amani ilitawala na uhalifu ulidhibitiwa kikamilifu. Pia tunashukuru sana uongozi wa manispaa ya Kinondoni na kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kinondoni kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha kwa kutuongezea vifaa kama vile magari na askari wa mgambo katika kufanikisha ulinzi wa sikukuu hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema kuwa halikuwa na taarifa zozote za ukiukwaji wa taratibu za ujenzi katika ujenzi wa ghorofa lililoporomoka jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu 36. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bwana Nehemia Mchechu amesema kuwa wao kama wamiliki wa kiwanja hicho waliingia makubaliano na MS Ladha Construction Limited kwa ajili ya ujenzi wa ubia wa jengo hilo lilopaswa kuwa na ghorofa 9.
Alichokuwa amekifanya yeye, alienda kaomba kibali akapewa ghorofa 10. Alipopewa ghorofa 10, zile ndo zinazotakiwa kujengwa, sio zilizoko kwenye agreement, contractual agreement, ndio zile. Na sisi hatuzisimamii hizi mamlaka wala hatuidhinishi wao walichokiidhinisha. Unachohitaji for supporting document yako. Mtu anapokuambia hili jengo lilijengwa ni ghorofa ngapi, unapaswa kusimama kama anavyosimama kwenu kwamba tulikuwa na kibali cha ghorofa 10. Ndicho ambacho kinafanyika. Wajibu wake ilikuwa ni kwamba yeye anatakiwa asimamie kupatikana kwa vibali vyote na kuajiri wataalamu wote waliosajiliwa, sawa, aidha ni contractor au wataalamu binafsi, sawa. Na kama kuna mabadiliko anayafanya ya kuomba vibali na lolote, lazima atu notify. Alikuwa anatu notify, lazima apate kibali toka mamlaka husika na mamlaka zote husika ambazo zinahusiana na ujenzi hapa mjini. Na nisisitize kwamba National Housing si msimamizi wa sheria. National Housing na sisi tunasimamiwa kwenye sheria kama mtu binafsi. Sisi tu ni chombo cha umma, chombo cha shirika, chombo cha serikali ambacho kinashiriki kwenye ujenzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Salasala mtaa wa Kilimahewa kata ya Wazo Kinondoni jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka zinazohusika na matumizi ya ardhi kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kuwadhibiti wavamizi wa ardhi katika eneo hilo ambalo wanafika katika eneo hilo na kuvamia viwanja vya wazi. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa watu wenye pesa wamekuwa wakifanya uvamizi wa maeneo ya wazi katika eneo hilo bila utaratibu na kuzuia shughuli za kijamii katika viwanja vya wazi na vya michezo.
Kitu ambacho kinatushangaza, eneo ambalo linagombaniwa au ambalo huyo tapeli anasema ni la kwake, ndo sehemu ambayo iko ofisi ya serikali za mtaa na ofisi ya kata, lakini yale majengo yamekuwepo kabla ya hii uwanja huu ambao tunachezea mpira. Nashangaa ameshindwa yule tunayemuita tapeli au ambaye anadai kwamba ndo mwenye kiwanja chake, ameshindwa kuwashtaki wakati wanajenga yale majengo, lakini anakuja kushtaki watoto baada ya kuona watoto wetu wanautumia ule uwanja kufanyia michezo yao.
Hili ni jambo ambalo limetusikitisha sana, lakini tunaona kwamba lazima tuchukue hatua kwenda mbele kuona kwamba tunahakikisha kwamba uwanja huu wa wazi hautumiki na hauuzwi kwa mtu ambaye malengo yake sio mazuri. Na jambo ambalo linasikitisha sana ni kwamba inasemekana mtu huyu ni mtu ambaye anaandaa matamasha ya dini, kwa anaonekana ni mtu ambaye kwa kweli ana sifa nzuri kwenye jamii, lakini sasa anataka kuanza kunyang'anya viwanja vya wazi. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Salasala tunaona kwamba afya, maendeleo ya vijana ni swala muhimu sana.
How comes hata sehemu ambayo vijana wetu wanahitaji kufanya na kukaa pamoja na kufurahia panakutwa pameuzwa, na anayehusika ni nani?
Tunaomba msaada katika eneo letu hili ili kusudi waweze kusaidia likae sawasawa na lirudi kwenye kwenye society yetu, kwa sababu hatuna eneo lingine tunalotegemea wananchi wa huku na maeneo mengine pia huko, kwa sababu kuna sehemu nyingi zina matatizo kama haya ya open space.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.